Ukiwa ready hapo eh.
Sawa. Sio nifinye baadaye ama?
Ah, iko sawa sasa, ina rekodi.
Oh, huyo ndo anaenda? Moja chunga hii kitabu. Sawa. Kiti, sole kiti moja hapo bro. Patie maji huyu jamaa na huyu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma, nabii wa Allah na mwisho wa mitume kwa watu wote, aliyotumwa na dini ya haki, dini ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia iwe juu ya dini zote za upotovu ambayo wanadamu walianzisha baada ya manabii kuondoka. Kumtakia rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma huu. Bila shaka mkutano ni wa amani kabisa, na wale ambao wako mbali, kabla nianze rasmi, tunawakaribisha Wakristo msikae mbali, Waislamu wasikae mbali. Kama vile mwalimu wa Kikristo amechukua muda wake, na sisi Waislamu nachukua muda wetu, na mada tumeitangaza jana ni ipi dini ya manabii na mitume. Lakini pasta amejisahau, hajatuonesha dini ya manabii na mitume ni ipi. Yeye amemzungumzia Yesu kisha na Wakristo, hajazungumzia Ukristo. Hakuna mahali ametoa andiko Ukristo ni dini, hajatoa. Amezungumzia Wakristo. Wakristo ni watu, Waislamu ni watu, Waislamu wanafuata Uislamu, Wakristo ni watu. Hiyo dini mnaifuata, mbona hujatoa andiko inaitwaje? Ushindwe katika jina langu.
Riwasaika.
Mwalimu aliposimama hapa akatoa Qur'ani ambaye ni 16:25, akasoma maelezo yake, ambaye katika maelezo yake ikataja watu wa Biblia. Baruhana alisoma Farsi afikia jalete. Haya ndio hiyo. Haya.
Wameweka cover ya black kama Biblia. Watu confuse.
Haya. Akasoma maelezo ambaye pale imewekwa in bracket watu wa Biblia, akasema kwa hivyo watu wa Biblia walitangulia, Waislamu wakaja nyuma. Hayo ni madai ya pasta ambaye amekuja naye, lakini mimi kama Muislamu navaa kudhihirisha dini ya manabii na mitume.
Unajua kuna venye unaweza zoom.
Pasta amejisahau, amekosa kutuambia dini ya Ibrahimu ni Ukristo, hajatuambia dini ya Musa ni Ukristo, hajatuambia dini ya Nuhu ama Noa ni Ukristo, hajatuambia yani hao manabii wote amewaacha na amesahau.
Basi
Tumetangaza mada jana, dini ya manabii na mitume ni ipi? Angetoa Musa alikuwa Mkristo, Ibrahimu alikuwa Mkristo, Yesu alikuwa Mkristo, si tungeokoka?
ni
Lakini haujatoa. Wewe umekuja hapa, oh Waislamu, oh kitabu cha Waislamu, oh Muhammad. Hakuna mahali muulize Muhammad alikuwa dini gani. Wewe ni Mkristo, hawezi kumuelewa Muhammad, ni mpaka usilimu. Kwa Hivyo sikiza elimu ya Waislamu sasa. Imani yetu na kitabu chetu kinasemaje kuhusu Uislamu? Kitabu cha Qur'an. Nifungulie Qur'an sura ya 42. 43, 42.
43 42.
Tumekuhusia dini ile ile.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje?
42:7 Qur'ani.
Naam.
Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na niongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Inasemaje?
Inasema 13, amekupeni sheria ya dini ile ile
Naam. Amekupeni sheria ya dini ile ile.
aliyomuhusia Nuhu.
Hiyo dini ambayo tumepatiwa sisi alipatiwa Nabii Nuhu. Wewe ungekuwa ni mkweli, ungeanzia huko ukuje polepole mpaka umalizie kwa Yesu. Lakini kwa maana Musa hakuwa Mkristo, Ibrahimu hakuwa Mkristo, Nuhu hakuwa ni Mkristo, ndio maana umeshindwa kutueleza dini yao. Sasa Qur'an inakuweka wazi, hii ndio kitabu chetu na kiamini. Alafu pasta, ukiwa muongo usiwe mwenye kusahau. Huyu pasta ni muongo alafu anasahau kwa haraka. Amesimama hapa akasema Uislamu hauko nje ya Qur'an, Uislamu ni Qur'ani tu. Alafu akasahau akachukua African Bible akasoma mwanzilishi wa Uislamu ni Muhammad katika Biblia. Sasa Biblia ni Qur'an. Nikamwambia ushindwe katika jina langu. Amesema Uislamu ni Qur'ani tu, nje ya Qur'ani hakuna Uislamu. Akasahau akatoa Biblia, alianzisha Uislamu Muhammad katika Biblia. Na Biblia imetangulia Qur'ani kwa maneno yake. Kwa hivyo ina maana Uislamu utangulia.
Tusome watu wasikie.
Hebu soma, alafu nirudi huko.
Pale aliposoma mwenyewe alisema hakuna Uislamu katika Biblia.
Alisema Uislamu ni Qur'ani peke yake.
Na hii ni Biblia Bible.
Nje inaitwa African Bible, Biblia wa Afrika, watu weusi.
Na ni yeye amekuja nayo.
Ndani yake.
Yaani inaitwa kuchemsha nguruwe na mafuta yake.
Twende.
Inasema hivi,
Naam. Allah nini?
Uislamu, Biblia hii.
Kitabu gani hicho? Na amesema Uislamu hauko nje ya nini?
Biblia akili fupi.
Sasa jamani, wacha kuwa namna hiyo, wacha kuchanganyikiwa. Alafu pastor mimi nimemshangaa. Ukiangalia kwa hii meza vitabu vya Kiislamu ndio nyingi, Biblia ni moja ama mbili. Sasa mguu mmoja uko msikitini, mguu mwingine kanisani. Sasa tumuelewe namna gani?
Ibada anafanya msikitini, sadaka anachukua kanisani.
Unaona sasa?
Anajua haki huyu.
Wewe ni mjanja. Elimu atuambie ni Mkristo au ni Muislamu ama kwa biashara. Katika hizi vitu tatu achague moja, ni Mkristo, Muislamu ama kwa biashara. Kwa maana vitabu vya Kiislamu ndio vingi hapa.
Huyu ni mtu wetu.
Ibada msikitini, sadaka, eh?
Mtu wetu msapere, mtweshabere.
Oh.
Msapere wetu huyo.
Unaona sasa eh? Tushamuelewa. Kwa hivyo sadaka anachukua kanisani, lakini ibada msikitini.
Msikitini.
Maana hivi vitabu amesoma.
Ndio.
Kwa hivyo Uislamu tumepata nje ya Qur'ani iko. Funga hiyo Biblia yao ya Kiafrika.
Nimefunga.
Twende ndani ya Qur'ani, rudia aya tumalize.
Na inasema hivi, amekupeni sheria ya dini ile ile
Naam. Amekupeni sheria dini ile ile.
aliyomuhusia Nuhu tuliyokufunulia wewe Muhammadi.
Hiyo dini kausiwa Nuhu. Tulie kidogo. Hiyo dini aliyopatiwa Nuhu ndio dini ya Muhammad, na pasta amekubali Muhammad alikuwa Muislamu, hajapinga. Ubarikiwe sana, amekubali. Anasema Muhammad alikuwa ni Muislamu, hajapinga, na akaipigia debe dini yake kweli. Hata mimi ukiniuliza we Isaac, dini yako gani? Nitasema dini yangu ni Uislamu. Itakuwa mimi ndio nimeanza because nimesema dini yangu. Hii ni language bwana, ushindwe. Sasa dini ya Nabii Nuhu ilikuwa ni gani? 71:26 Qur'an.
Inasema Kezaban Arabihe kitabu Kartete 71.
Twende. Mimi nadhihirisha manabii wote walikuwa ni Waislamu. Pasta ameshindwa. Hajatoa Musa alikuwa ni Mkristo, hajatoa Ibrahimu alikuwa ni Mkristo, hajatoa Lutu alikuwa ni Mkristo, hajatoa Nuhu alikuwa ni Mkristo, hajatoa Adam alikuwa ni Mkristo. Sasa wewe umesoma wapi? Rudi shule.
Oh, walibatizwa, hata Freemason anabatizwa.
Twende.
Inasema 20 na ngapi?
Naam.
21. Nabii Nuhu nenda 26 anasema na Nuhu akazidi kusema,
71:26 twende. Na Nuhu. Kwa hivyo Nuhu ndio anazungumza, anasema namna gani? Nenda 28.
inasema Mola wangu nighufirie mimi na wazee wangu
Naam. Ewe Mola wangu, nisamehe mimi na wazee wangu
na kila anaingia nyumbani mwangu
na kila aingie nyumbani mwangu hali ya kuwa asante
hali ya kuwa ni Muislamu, na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
na Waislamu wanaume. Kwa Kwa hivyo Nabii Nuhu akiwa duniani anatangaza dini gani?
Uislamu.
Hapo Muhammad hajazaliwa wala Yesu hajakuja. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Endelea na Qur'an 42.
42:13 inaendelea kusema, amekuhusieni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
Now, tumeona Nuhu ametangaza Uislamu. Twende.
na tuliyokufunulia wewe Muhammad.
Na hiyo dini akapatiwa Muhammad. Muhammad anatangaza dini gani alipokuja? Qur'an sura ya 3 aya 102.
Sura ya 3 aya 102.
Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tukati wala tamutuna.
Illa wa antum muslimun.
Muhammad akatangaza, twende wewe.
Inasema 102 inasema, enyi mlioamini,
Naam. Muhammad alipokuja anasema enyi mlioamini,
mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
asante, wala Kwa hivyo naye Muhammad alipokuja akatangaza dini gani?
Uislamu, Uislamu.
Nabii Nuhu ametangaza dini gani? Endelea na Qur'ani.
Inaendelea kusema, na tuliyomkufunulia wewe Muhammad na tuliyomuhusia Ibrahimu
Naam. Na hiyo dini alipatiwa Nabii Ibrahimu. Swali, Ibrahimu alikuwa dini gani? Pasta hajatoa Ibrahimu alikuwa dini gani, amesema ukiwa wewe ni Mkristo umekuwa uzao wa Ibrahimu, lakini Ibrahimu hajatuambia alikuwa dini gani.
uzao na warithi.
Qur'an imetuambia hiyo dini alipatiwa Ibrahimu. Swali, Ibrahimu alikuwa dini gani? Qur'an Mungu ashajibu 3:67, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Soma aya.
Inasema Ibrahimu, Ibrahimu, dasha sikiza, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo.
Naam. Ibrahimu. Hey. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo kama wewe pasta. Twende.
Inaendelea kusema, lakini alikuwa ni mwongofu mtii, Muislamu, wala hakuwa katika washirikina.
Naam. Muislamu. Nabii Ibrahimu huyo. Kwa hivyo mimi nadhihirisha dini ya manabii na mitume ni ipi? Pia maelezo yake hapo hapo.
Inasema, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Naam. Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu,
inawafikiana sawasawa na aliyokuja nayo Nabii Muhammadi,
dini ya Ibrahimu iko sawasawa na dini ya Muhammadi
na hiyo aliyokuja nayo Nabii Musa,
na hiyo dini ya Nabii Musa
na ile aliyokuja nayo Yesu
na ile aliyokuja nayo ala. Kumbe pia Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Pastor, ushindwe katika jina langu.
Anajifanya hapo Google.
Anajifanya yuko Facebook.
Maandiko imekauka.
Maandiko yamekauka hayo. Hiyo ndio Qur'ani. Umetuita mwenyewe, vumilia.
Naomba nimalize.
Maliza.
Inayosema, na hiyo aliyokuja nayo Yesu ilikuwa hivi hivi
Na hiyo aliyokuja nayo Yesu, yaani ilikuwa hivi hivi ya Kiislamu kabla na nani?
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Wakristo kina data.
Kumbe Wakristo ndio wameharibu nini?
Uislamu ya Yesu kanisani, msikitini, ako Facebook, ako Facebook sasa.
Dini ya nani? Wakaenda wapi? Na Yesu alikuwa akienda wapi? Mshindwe livasaika kanta bila keria fanta bila straw.
Ndio hiyo.
Unajua Wakristo wajanja wanaongea lugha zingine wajifanya ati Roho Mtakatifu amepanda, kumbe ni vitu zingine ambaye haziko. Ushindwe pastor. Mambo yako wazi. Dini ya Ibrahimu tumeiona, alikuwa ni Muislamu. Nabii Nuhu alikuwa Muislamu, Nabii Muhammad alikuwa Muislamu. Endelea na Qur'ani.
Inaendelea kusema, na hiyo aliyomusi wa Nabii Ibrahimu na Musa
Naam. Na hiyo dini ya Musa, pasta hajagusa Musa, alituambia Musa alikuwa dini gani? Qur'an atuadhibu. Qur'an sura ya 10 aya yake ni ya 84.
10:84, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Musa alikuwa dini gani?
Ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu na kiboko kwa Wakristo.
Twende.
Inasema kitabu hiki cha Qur'ani 80 na ngapi baba?
Naam. 84, 10:84.
Na Musa akazidi kusema,
Nabii Musa wakati wake alisema nini?
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
Enyi watu wangu, ikiwa kweli nyinyi mnamkubali Mungu, basi mtegemeeni Mungu kama nyinyi.
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Kumbe Musa naye akatangaza nini?
Uislamu.
Mbona pastor
Watu wake wakasema, tumemtegemea Mwenyezi Mungu na tumetii.
Allah, Musa huyo ametangaza Uislamu, Nabii Nuhu katangaza Uislamu, Ibrahimu katangaza Uislamu, Muhammad katangaza Uislamu. Maliza aya.
Inaendelea kusema, aya inaendelea kusema ya 42, na hiyo ya Nabii Isa
Ndio. Na hiyo ya Nabii Isa, Isa ukisikia ndio Bwana Yesu, Jesus. Dini ya Yesu ilikuwa ni gani? Sasa amekuja hapa Akachukua Yesu akamweka ndani ya Ukristo. Yesu atoshee huko.
Na akasoma baruani.
Na akasoma baruhani.
Na sisi tusome hiyo.
Hiyo hiyo. Kitabu cha hiyo Qur'ani, usome hiyo Qur'an sura ngapi? Sura ya 3 aya yake ni 52.
52 inasema kitabu kisichokuwa na shaka.
Yesu alikuwa dini gani?
Na Yesu alipohisi kati yao pana ukafiri,
Na Nabii Isa alipoangalia kati yao, hapa kuna makafiri hapa kama ndacha, Alisema nini?
alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Wanafunzi wake wakasema,
Wale wanafunzi wa Bwana Yesu wakasema,
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
tumemwamini Mwenyezi Mungu,
Kwanza sisi wanafunzi wao 12 tumemwamini Mungu, na wewe Yesu ushuhudie nini?
anashuhudia na ushuhudie ya kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Sisi wanafunzi wako. Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa ni nani?
Waislamu.
Mwalimu wao ni nani?
Yesu.
Kwa hivyo Yesu mwalimu kafundisha dini gani?
Uislamu. Sijui Dasha anafundisha gani?
Sasa pastor, ukuja hapo utoe ukweli, kama hakuna ukweli silimu tu.
Huyu ni mudhabdhabina baina dhalik la ila haulai na huko hayuko.
Huko hayuko, kule hayuko. Huyu ni sumun bukmun.
Umyun.
Mungu amuongoze.
Amin.
Because ukifa namna hiyo waenda motoni, na si kwenda kuchukua chips, unaenda kuungua pastor.
Yeye ndo anakuwa chips.
Yeye ndio kuwa chips. Kwa hivyo tumeona manabii walikuwa Waislamu. Adam alikuwa Muislamu, Quran sura ya 2 aya yake ya 213.
Sura ya pili aya 213 inasema, kitabu cha Qur'ani kinazidi kusema hivi.
Ndio.
Amekuja kuangalia hiyo mpya kwake, ni kama hajawahi kuiona, amekuja kuchungulia
Anachungulia. Sasa yaani unaambiwa elimu Waislamu wako naye ndio elimu bora, sio bora elimu.
bora elimu.
Ya pasa ni bora elimu, anapiga huo anapiga huku pote jambani masaa yaende, lakini sisi tunatoa elimu bora, sio bora elimu. Twende 2213 Qur'an.
Mbili ngapi? 213 inasema nimefika baba mkono wangu.
Naam.
Inasema hivi 213 kidogo.
Twende.
Naam, kitabu hiki sijui kikwaje. Inasema hivi nianze 13.
Naam.
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki
Watu wote walikuwa dini moja ya haki
aliyokuja nayo Nabii Adamu.
aliyokuja nao Nabii Adam. Hiyo dini ya haki ambaye akaja nao Nabii Adam, dini gani hiyo? Quran sura ya 3 aya yake ni ya 19 ambaye pasta aliisoma akaiboronga bila wasiwasi wowote.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Dini ya haki ni gani? Basi anayesema hapa ni Mtume Muhammad. Muhammad ndio anasema dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na sisi tumekuwa Waislamu. Hii dini sio Muhammad kafikiria kaanzisha, la. Quran sura ya 5 aya yake ni ya 3.
Inasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii,
Naam. Naam. Maneno matamu kweli ndio.
leo nimekukamilishieni dini yenu.
Leo Mungu mwenyewe anazungumza sasa. Leo nimeikamilisha dini yenu.
Inasema leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza neema yangu juu yenu na nimekupendeleeni
Naam. Na nimetimiza. Asante. Mungu mwenyewe anasema nimewapendeleeni Uislamu.
Uislamu uwe dini yenu.
Kwa hivyo Mungu mwenyewe ametaka sisi tuwe nani?
Waislamu.
Sio dini ya Uislamu tumekaa tukafikiria tukaanzisha. Ni Mungu mwenyewe anataka tuwe Waislamu. Quran sura ya 5 aya yake ni ya 78.
Sura 5 aya 78.
78. Naam.
Suratul Maida inasema hivi 78 nimefika, inasema walilaniwa wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli kwa ulimi wa Daudi na Isa bin Maryam.
Ndio. Naam. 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 Naam.
Hayo ni kwa sababu waliasi na wakupindukia mipaka sana.
Ndio. Waliasi na wakapindukia mipaka.
Hawakuwa ni wenye kuzuiana au kukatazana mambo mabaya, walikuwa wakiyafanya uovu.
Ndio. Tulia. Kwa hivyo hawa waliasi wakaenda kinyume. Ndio baadaye ilipokuja Qur'an inasemaje? Sura ya 5 aya ya 14.
5:14 nasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Sisi ni Waislamu, kitabu chetu ni Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani ndio tunasoma msikitini na ndio inatuelezea dini ya manabii na mitume. Basi tunatembelea hapo, twende
Shekhe njoo.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao,
kama hawa.
Mwambie Sheikh alikuwa anataka kujua Nabii Adam kama ni Muislamu.
lakini wakaacha sehemu kubwa yale walioahidiwa, yale waliokumbushwa.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bugdha mpaka siku ya Kiyama.
Kwa hivyo nini? Ndio naona pastor akisimama hapa asema kanisa Roman Catholic wamepotea, ACK wamepotea, na yeye mwenyewe ni Mkristo lakini wa SDA. Mungu asema aliweka baina yao bughudha, hawataelewana mpaka siku ya Kiyama.
Mwambie hiyo aya ya Nabii Adam ni Muislamu apate kusikia ustadi.
Maelezo yake kuonyesha huo ugomvi mkubwa kabisa katika kufarikiana
Kuonesha ugomvi mkubwa katika kufarikiana kwa Kristo ni Roman Catholic,
ni Roman Catholic, Protestant, Orthodox hawaelewani pamoja na Wasabato.
Orthodox hawaelewani. Umeona eh? Hiyo ni Qur'an imeweka wazi. Pastor inamuuma, wewe umetulia mwenyewe, vumilia. Ananiangalia vibaya, ushindwe. Wewe umetulia mwenyewe. Ama Waislamu hatuko na mpango wa kuja hapa. Yeye ndio amekuja sema Waislamu kujeni. Sasa vumilia dose. Tunakudunga polepole kupatia na Panadol. Polepole.
Ikiuma sana kuna maji hapa
Na tuna Waislamu wakuletea maji bure.
bure. Haya, bado dakika moja, sekunde.
Dakika inatosha hiyo.
Hiyo aya, hiyo aya hiyo.
Imekwisha.
Inatosha. Imekatika eh. Kwa hiyo sitaongeza mambo mengi, nafikiri mada upande wetu imekalimika 20 minutes. Nitampatia mwalimu wa Kristo naye achukue dakika zake 10 na zetu 10. Baada ya hapo tuingie kwa maswali. Karibu.
Haya, umegeuka tena umekuwa mwenyekiti. Sasa kaa hapa. Kwanza kwa wale ambao wanakuja saa hii, tuna mjadala na tuko na mada ambao tunajadili. Mada yetu iko na anwani: manabii walikuwa
Piga stop.